Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Albalaghatu Muyassara cha Sheikh Abdul Shakur. Leo tunaingia katika Almajazul Mursala. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, taarifuhu, utambulisho wake, istimalu kalima, ni kulitumia tamko, fi ghairi maanaha alhaqiqiya, katika isiyokuwa maana yake ya kihakika hilo tamko, lialaqati, kwa mafungamano, ghairi mushabaha, ambalo lisiokuwa mushabaha, ma qarinati, pamoja na dalili, maniati, ambayo yenye kuzuia, min iradati almaana alhaqiqiya, kutokana na kutaka ile maana ya kihakika. Kwa hiyo hapo tunaona utofauti wa almajazu mursala pamoja na istiara katika nini? Katika taarifu yake. Wasumia mursalan, na pakaitwa mursala, liannahu, kwa sababu utliqan, imeachiliwa, walam yuqayyid, na wala hapakufungwa, bialaqatin wahidatin, kwa alaka moja, haikufungwa kwa alaka moja, bikhilafi alistiarati, kwa kinyume na istiara. Mithaluhu, mfano wake, kaulihi taala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inni arani a'siru khamra, hakika mimi nimeona na kamua pombe. Wal khamru, na pombe, la tu'saru, haikamuliwi, liannaha, kwa sababu hiyo pombe, sailun, ni kitu ambacho kimiminika. Mfano kaeka maji kwenye ndoo, kisha ukaingiza mkono wako ukawa unayakamua maji, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo na pombe ni hivyo hivyo, ni kitu sail, ni kimiminika, huwezi kukamua wakati kipo hiyo pombe ipo ndani ya chombo. Wa innama, na hakika vinginevyo, yusaru al-inab, ukamuliwa ni nini? Zabibu. Zabibu ukamuliwa. Alladhi, zabibu ambayo, yatahawalu ila khamri, ugeuzwa kuwa ni nini? Ni pombe. Fa itlaqu alkhamr, basi pakaachiliwa kuwa ni pombe. Wa iradatu alinab, na kukusudiwa ni nini? Ni inab, ni zabibu. Kwa hiyo itabaki kwamba ni pombe, lakini kinachokusudiwa zaidi ni nini? Ni inab, ni zabibu. Kupitia mipito hiyo au mpito huu huitwa majazi mursala, huitwa majazi mursala bialaqatihi, kwa yale mafungamano yake, i'tibaru ma sayakun. Nadhani utaitwa majazi mursala i'tibaru ma sayakun. Nadhani nukta hii tutakuja kuiona hapo mbele insha Allahu ta'ala. Walqarina, pamoja na dalili alaqilia, ya kiakili, kwamba ukitazama hapa pombe haikamuliwi, pombe haikamuliwi, bali hukusudiwa kwamba pataachiliwa pombe, lakini wa iradatul inab, hukusudiwa hapo ni ile zabibu. Alaqatuhu, mafungamano yake ya majazul mursala, moja, asababiyatu, fungamano la kwanza ambalo mithlu, mfano, ra'ati almashiyatu alghaitha, wamekula wanyama mvua. Ai, makusudio yake annabatu, ni mimea. Kupitia tamko hilo alghaitha, ukusudio wako ni nini? Ni mimea. Lianna alghaitha, kwa sababu hiyo mvua, la yuraa, hailiwi, lakinahu, lakini sababa dhuhuri annabat, pakapelekea kwa Kudhihiri sababu ya nini? Kudhihiri sababu ya nini? Ya hiyo mimea. Faubira, basi pakazingatiwa bisababi, kwa ile sababu alghauth ni nini? Ni mvua. Kwa hiyo mvua ndo sababu ambayo ikapelekea kupatikanika nini? Hiyo mimea. Kwa hiyo shekhe akasema wa urida almusabbabu, na pakakusudiwa kile chenye kusababishwa annabat, na ni nini? Ni mimea. Kwa hiyo mvua ndiyo musabbabu na mimea ni mvua ni sababu, ni sababu, kisha mimea ni musabbabu. Kwa hiyo tuna tofauti hapo. Kwa hiyo pamedhihirishwa kwenye hii ibara ni sababu, kisha makusudio ni musabbabu, kile chenye kusababishwa. Mbili, katika alaqatuhu, alaka zake za majazi mursala, anasema almusabbabiyatu, katika musabbaba, mithlu, mfano wayunazzilu lakum minas samai rizqan, na pametelemshwa kwenu nyinyi kutoka mawinguni riziki. Ai, maana yake, makusudio yake, almataru au mataran ni mvua, yusabibu, kusababisha hiyo mvua, rizqan, kupatikana kwa nini? Kwa riziki, kupatikana kwa riziki. Kama vile mvua ikinyesha watu watapata mpunga, watapata mahindi na. Faubira, basi pakazingatiwa kwa hiyo mvua, bilmusabbabi, kwa kule kupatikana nini? Musabbabi, kile chenye kusababishwa nayo ni nini? Rizqan, ni hiyo riziki. Wa urida sabab, na pakakusudiwa sababu, almataru ni nini? Mvua. Kwa hiyo hapa pakakusudiwa ni mvua. Tatu, anasema alkulliya, alkulliyatu, kulliya, mithlu, mfano kulliya, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, waliweka vidole vyao katika masikio yao. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba waliweka vidole vyao, bi maana kwamba pametajwa ni vidole vyote vimewekwa. Ai, makusudio yake ruusa asabi'ahum, ni vile ncha vichwa vya vidole vyao. Wahia, na makusudio yake au maana yake, al-anamilu, ni zile anamili zao zile. Sema anamil ni vichwa vile vya vidole. Fa utliqan, basi pakaachiliwa kullu al-asabi, katika vidole vyote. Wa urida juz'i, lakini ukusudiwa hapo ni sehemu al-anamil za vichwa katika vidole. Maana uweze kuingiza masikioni vidole vyote, bali ukiingiza kidole kimoja, kwa hiyo kile kilichoingia katika kichwa cha kidole basi inaitwa anamil, ni juz'i katika vidole pia. Kwa hiyo pakatajwa kulia, lakini wa urida aljuz'i, lakini makusudi yake yaonyesha hapo ni juz'i, si vidole vyote, bali ni sehemu ya kidole. Nne, katika alaqatuhu anasema katika alaka ya nne juz'iyatu, ni juz'ia, ni sehemu katika nini? Sehemu katika kile chenye kutajwa. Mithlu, mfano, nashara alhakim, aliwatawanya hakim, uyunahu, wapelelezi wake, fil madinati, katika nini? Mji. Ai, hukusudiwa katika uyuna ajawasis, ni wale Majasusi wale wapelelezi. Liana alainu, kwa sababu liana alaina, kwa sababu jicho juz'i ni fungu au ni sehemu, minal jawasus ni sehemu katika wale wapelelezi. Fa utliqan aljuz'a, basi pakaachiliwa katika sehemu ya nini? Alainu, la jicho. Wa urida kulli, na pakakusudiwa ni kulli, kwamba macho yote. Kulli pakakusudiwa ni kulli aljawasus au ajasus, ukusudiwa hapo ni nani? Ni wale jasus. Tano, katika alaqatuhu almahaliyatu, mithlu, mfano wa mahalia, wasalil qaryata, ai hukusudiwa maana yake ahlul qarya, watu wa kijiji. Fadhukira almahal, basi hapo pakatajwa sehemu. Alqarya nani nini? Ni kijiji. Wa urida alhalu, lakini ukusudiwa hapo ni hal fi sakin, ile sehemu ambayo watu hukaa. Ndio maana tukatafsiri kwamba wasalil qarya, uliza kijiji. Kijiji huwezi kukiuliza, kwa hiyo ukusudiwa hapo ni ahlul qarya, ni wale watu wa kijiji. Lakini fadhukira almahal, pakataja ni sehemu. Alqarya ni nini? Kijiji. Wa urida alhalu, lakini pakakusudiwa ni hali, ai sakina, ni ile sehemu watu wanaishi. Sita, katika alaqatuhu alhaliyatu, ambayo ni halia. Anasema Sheikh, mithlu, mfano, nazaltu bilqaumi, nilishuka kwa watu au nilifika kwa watu, faakramuni, basi wakanikirimu mimi. Ai maana yake nazaltu makana qaumi, nilifika katika sehemu za watu. Fadhukira alhal, lakini hapa pakatajwa ni hal alqaumi ya watu. Wa urida almahal, lakini ukusudiwa ni nini? Ni mahali almakan, bimaana ile sehemu. Saba, i'tibaru ma kana, i'tibaru ma kana, mithlu, mfano, wa atul yatama amwalahum, wa atul yatama amwalahum. Kwa hiyo hapo na wapeni mayatima mali zao, wapeni mayatima mali zao. Ai maana yake alladhina, mayatima wale ambao kanu yatama, walikuwa mayatima, thumma balaghu, kisha wakabalegha. Katika Uislamu tunatambua kwamba mayatima akifikia hatua bado ya kubalegha, basi huyo atasimamiwa na walii wake, lakini akifikia balegha, basi yatima huyo atapewa mali zake. Kwa hiyo Shekhe akasema ai hukusudiwa aya hiyo alladhina kanu, wale ambao waliokuwa yatama, mayatima, thumma balaghu, kisha wakabalegha. Kwa hiyo i'tibaru ma kana, kwamba mwanzo walikuwa, lakini sasa hivi sio tena mayatima. Nane, anasema i'tibaru ma sayakun, kuzingatiwa kile ambacho kitakachokuja kuwa. Mithlu, mfano, wala yalidu illa fajiran kafara, kwamba azaliwi mtoto yote isipokuwa atakuja kuwa fajiran au kafara au kafiri. Anasema walmauludu, na kile chenye kuzaliwa, hina yuladu, wakati anapozaliwa, la yakunu fajiran kafara, hawi muovu kafiri, hawi. Ai makusudio yake sasa katika hiyo sayakunu fajiran, atakuja kuwa mtoto huyo muovu, kafaran, ambaye ni kafiri, kaabaihi, kama vile baba zake, wa ajdadihi, na wale mababu zake, kutokana na vile mtakavyomlea. Tisa, al-aliyatu, Al-alatu, al-aliyatu itakuwa hivi, zile ala ambazo zenye kutumika, vyombo tuseme. Mithlu, mfano, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, hatukupatapo kutumiliza mjumbe isipokuwa kwa ulimi wa watu wake. Ulimi ni kiungo, ni ala huitwa. Kama Sheikh anaeleza, haithu ubira, vile ilivyozingatiwa, bilisan, kupitia ulimi, wa urida bihi, na paka kusudiwa kwenye huo ulimi, allugha, bimaana yake ni nini? Lugha. Kwa hiyo hapo tutafsiri illa bilisani, isipokuwa kwa lugha, kwa sababu ulimi ni chombo ambacho hutumika kwenye mazungumzo. Kikata ulimi huwezi kuongea. Li'annahu, kwa sababu ndani ya huo ulimi huhesabika alatuha, ni ala ya nini? Ni chombo cha hiyo lugha kuzungumza. Faidatu almajazi albalaghiya, faida inayopatikana katika majazi ya kibalagha. Moja, alijaza ni kule alijazu ni kufupiliza maneno, wal ikhtisar na kufanya kwa ufupilizo zaidi, fil kalami, katika mazungumzo. Mbili, almubalaghatu, yanakuwa ni yenye kibalagha, albadiatu, ambayo ni mazuri, fil kalami, katika maneno, walquwa, na nguvu, taathiri, katika kule kuathiri kwake. Tatu, atafannunu, kwamba kuwa na fani, watanau, pamoja na kutanawai na kugawika na kuwa na aina aina, fil asalibi, katika mipito mbalimbali, wa ibtikari almaani, pamoja na kuvumbua maana tofauti tofauti, pamoja na kuvumbua maana tofauti tofauti. Hapa tunaingia katika atadrib, kuona kwa uchache biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Tukiona ya kwanza anasema kwamba bayin almajazi almursala wa alaqatahu, bainisha majazi na ile alaka yake, fima yali, katika yale yafuatayo. Wa alaqatuhu wa alaqatahu wa alaqatuhu. Haya, anasema moja, kauli ya Allah subhana, innal ladhina, hakika wale ambao yakuluna amwala alyatama dhulman inama yakuluna fi butunihim nar. Kiuchache kwamba fi hadhihi alaya majazun mursala fi qawlihi ta'ala, kuna majazi mursala kauli yake Allah aliposema yakuluna amwala alyatama, falaysa almurad bil akli, hapa kusudiwi kule kula alhaqiqia kwa kihakika, wa inama, na kikapana vinginevyo, almuradu akhadhu alamwal alyatama wa tasarruf fima bighairi alhaqi, ni kule kuchukua mali za mayatima pamoja na kutumia katika njia ambayo siyo ya haki, siyo ya haki. Wakadhalika fi qawlihi ta'ala innama ya'kuluna fi butunihim nar, fihi majazu. Katika kipengele hiki pia kuna majazi ambayo liannahum, kwa sababu wao la yaakuluna nara haqiqiya, watu hawa hawali moto ule wa kihakika, fi dunia, katika maisha ya dunia. Wa innama almuradu an yaakula amwala alyatama dhulman, sababu atakuwa nakula mali za watu kwa dhulma. Kwa hiyo hiyo dhulma ni Sababun lidukhuli nari wal adhab, kuingia motoni pamoja na nini? Na kuadhibiwa. Kwa hiyo kupitia aya hii ni tasema kwamba i'tibaru ma yakunu, aya ni i'tibaru ma yakunu, kwa sababu liana almalu kad yukalu haqiqiya, kwa sababu mali huliwa kihakika, idha kana taaman, pindi itakapokuwa mali hiyo ni nini? Itakapokuwa ni mali ya chakula ambacho kinalika. Faubira an intifai bimali bil akli, kama hivi. Na kadhalika sehemu ya pili anasema waman qatala mu'minan khata'an fatahariru raqabatin mu'mina, yoyote mwenye kumuua muumini kwa khata'a, sawa, fatahariru raqaba, amwache mtumwa huru, mu'minatin, ambaye ni muumini. Hapo tunaona majazi ipo katika raqbatin. Yujadu almajazi mursala fi kalmati raqbatin, katika tamko hili la raqba. Falmuradu bil muraqaba huna al-insan, kusudia hapo ni yule mwanadamu almamluk, ambaye anayemilikiwa, yule mtumwa, ai al-abdu au al-ama, ima awe mja awe mtumwa au ama, yule mjakazi wa kike. Walaysa raqaba wahdaha. Na pia inakuwa ni alaqatu ni majaz, ni inakuwa majazi mursala juz'iyya, inakuwa ni majazi mursala juz'iyya, lianna raqaba juz'i min al-insan, kwa sababu huyu mtumwa ni sehemu katika nani? Katika mwanadamu. Fa utliqa juz'i wa urida kulli, kwamba hapo kusudiwa nini? Kullia. Nadhani tumesoma huku nyuma na kuona hali yake. Tatu anasema tatu, kauli ya Allah anasema falyad'u nadia falyad'u nadia. Majazi iko hapo kwenye nadia, majazi iko katika nini? Nadia. Kwa sababu gani nadia? Nadia ni sehemu katika majazi mursala, lakini wal maqsudu binadi ni ahlu nadia, ni ahlu nadi wale ambao yujmauna fihi, siku ambao wataka kwa niaba ile kukusanya kaumuhu, watu wao, kwamba kila watu watawakusanya watu wake. Na hapo ni tuseme ni wale ahlu nadihi, ni mahalia hiyo, hii ni mahalia ya tayib, hii ni mahalia. Haya, nyingine yafuata, innal abrara la fi na'im, innal abrara la fi na'im, majazi kwa katika fi na'im. Fi na'im hapa almaqsudu na'im aljanna, kusudio hapo ni pepo, na alaka yake itakuwa ni sababiyatu, alaka yake ni sababia, ya alaka yake ni sababia. Innal abrara la fi na'im. Hii ni sababia kwa sababu an'amu husulu sababu lidukhuli aljanna, hiyo neema ndio sehemu ambayo ya mtu kuingia wapi? Kuingia peponi. Haya, jingine anasema sharabtu maa zamzam. Hiyo sharabtu maa zamzam, sidhani kama hapo kuna majazi, Kwa sababu naona ile tamko ni tamko ambalo ndani yake hakuna majazi. Sharabtu maa Zamzam, sharabtu maa Zamzam, sioni kama kuna alaka ya mahalia au halia au juzia au sababia, sioni kama kuna alaka, kwa sababu alfadhu mustamal fi maana alhaqiqa, tamko yote naona yapo kwenye hakika, japo tunaweza tukaingiza kwenye kuliha, kwa sababu mtu hawezi kunywa maji yote ya Zamzam, lazima atakunywa sehemu ya maji ya Zamzam. Haya, wallahu aalam, lakini hapo sioni mimi, tauliza kwa waliotuzidi juu ya hapo. Haya, sita, nasema hadithu man qatala qatilan, yote mwenye kuua aliyemuua, falahu salabuhu, basi ile mali aliyoacha yule aliyekufa ni ya kwake. Rawahu Bukhari. Pia hata hapo kwa mimi sioni kama kuna majazi, kwa sababu sioni katika majazi, kwa sababu hiyo qatala ni tamko la asli, qatala tamko la asli, katila pia ni asli ambalo ni katika wazni ya fa'il, fa'ila, fa'ila, hiyo katika wazni ya fa'ila, bimaana inakuja katika maana nini? Mafuulu. Huyu ndo mafuulu bi, aliyeuliwa, ai maktulan, itekeo hivi, haya ndo maktulan. So ukitumia katila, katila bimaana maktula, istumila alhaqiqa fi alarabia, tamko hilo hutumika kihaqiqa katika lugha ya Kiarabu. Haya, pia na hilo tutalifuatilia, japo tafuatilia inshallah. Naweza tuishie hapo. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.